Bwana mwanamuziki wa muziki wa Singeli Dulla Makabila pamoja na Nandy wameingia kwenye utani, ama sijui kama ni kweli wanamaanisha hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni kufuatia post ya Dulla Makabila ambaye ameposti saa chache zilizopita kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika caption ambayo kama imeleta controversial hivi katika kile ambacho watu wanakiona kwa macho ya kawaida, au sio? So kwenye posti hiyo ya Dulla Makabila ambayo ameweza kuiposti saa chache zilizopita ikiwa na picha ya Nandy, aliweza kuandika kwamba simu zako sio kama sizioni, naziona na sipokei kwa sababu na kujua una roho ya kwa nini mpare wewe. Simu zote unazopiga lengo unataka kujua nimefanyeje mpaka video yangu imekaa namba 1 on trending siku 9 na sijashuka. Wewe hela zako endelea kununulia viewers, mimi za kwangu nanunulia vifaa vya kafara. Kila mtu ashinde mechi zake, usinisumbue tena, Fau nitakublock. Akimaanisha kwamba Faustina ambayo ndio jina halisi la Nandy. Sasa wakati anaendelea kuipromo hiyo ngoma yake na of course akiendelea kujitamba akizungumzia issue za kafara na nini, we all know Dulla Makabila huwaga hajifichi kuhusiana na hizi issue za imani za kishirikina. Kwenye comment section ikaonekana comment ya Nandy bwana akisema kwamba bwana nisaidie tu huyo mganga na jambo langu lingine la shemeji yako. Hapa akimaanisha kwamba pengine ana mchango wake mwingine tofauti kabisa na masuala ya muziki, ikiwa ni kwenye masuala ya kumtengeneza Billnass. Bwana, wacha comment kuhusiana na huu mchongo ambao ni kama umechukua trending hivi, kama ni utani ama wanamaanisha, mimi na wewe hatufahamu. Drop a comment. Hii ni Infos ya ST Bongo, mimi naitwa Kevin.
ST Bongo, nyumbani kwanza.